Wanafunzi katika shule ya msingi Tuwapende Watoto jijini Dar es Salaam wameshindwa kujizuia na kumlilia mwalimu wao wa somo la hisabati ambaye amekutwa amefariki chumbani kwake usiku kuamkia Jumatano baada ya kutoonekana kazini kwa siku mbili. Wakizungumza na Daily News Digital, wameeleza kuwa somo la hisabati limekuwa rahisi kwao kwa sababu ya mwalimu Gephason Shita ambaye amekuwa mwalimu shuleni hapo tangu mwaka 2019.
Jina langu ni Jona. Nitamkumbuka Mr. Jefferson maana yeye ndiye aliyetufundisha hisabati bila kuweza kumaliza mwendo wetu. Alianza mwendo wake kwa siku 6 bila kuweza kumalizia. Alikuwa tu yeye ni mvumilivu, alikuwa ni mwalimu ambaye ni mwenye tabia nzuri.
Jina langu ni Clayson. Nilimpenda yule mwalimu, alikuwa anatufundisha hisabati vizuri. Alifungua shule, alitoa siku 6 akaondoka. Alikuwa mvumilivu, alikuwa anatupenda kama ulikuwa na shida alikuwa anatusaidia. Naitwa Aida Boniface. Cha Jefferson alikuwa mwalimu mzuri sana, alikuwa anatuexplainia vizuri kama vitu hatuelewi, tusipoelewa anatuambia tumfuate. Alikuwa anatufundisha vizuri, alikuwa na tabia njema.
Akizungumza wakati wa kuagwa mwalimu huyo katika shule aliyokuwa anafundisha, mwalimu mkuu wa shule hiyo Immaculate Mleke amesema Mwalimu Gephason Shita alifundisha vipindi vya siku ya Jumatatu, lakini baada ya siku hiyo hakuonekana tena.
Ni kawaida yangu kama mwalimu, kabla sijaingia kwenye ofisi yangu huwa na tabia ya kupita round. Sasa kwa sababu wiki iliyopita na wiki hii imekuwa ni wiki ambayo ni busy sana kupokea wageni, nilimuona Gephason kama walimu wengine nilivyowaona, lakini sikuwa na ufuatiliaji wa karibu alikuwa na hali gani. Alikuwa anakuja shule anafundisha. Jumatatu amefundisha mpaka kipindi cha remedial jioni. Siku ya Jumanne tarehe 17 Gephason hakufika kazini. Kwa hiyo mtaaluma alivyonifuata, Madam Gephason simuoni, na ninapiga simu yake haipokelewi, message hajibu. Mimi nilimwambia okay, ngoja na mimi nijaribu, labda yangu atapokea. Kwa hiyo nilipiga simu, katuma message, hakujibu. Kama ilivyo kawaida shule za private, ikishatokea hivyo unajua tu mwalimu ameenda shule nyingine, si ndio wazazi? Kwa hiyo nilijua Gephason ameshaondoka. Lakini kuna roho ikawa inaniambia hapana. Amekaa miaka 4 5, hawezi kuondoka bila kukuaga. Siku ya Jumatano hakufika tena kazini. Tukarudia vile vile. Mwishoni kabisa nakumbuka nilimuita Teacher Sebastian, nikamwambia Sebastian, bado siamini kama Gephason ameondoka. Naomba uende nyumbani kwake ukaangalie Gephason ana yupo vipi, mbona afiki kazini? Sebastian alifika, lakini alikuta mlango umefungwa. Kwa hiyo hakuwa na evidence yoyote kwamba ameacha kazi au vipi, kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. Lakini nimshukuru sana naamini Sebastian alikuwa na namba ya mchumba wake na Gephason. Kwa hiyo alimpigia akamuuliza, vipi, mbona kijana hapokei simu? Yule dada naye alifanya effort yake, na yeye akakiri kwamba hata mimi nikimpigia hapokei. Kwa hiyo alipiga simu kwa mdogo wake na Gephason. Huyu mdogo wake ndio aliyetusaidia, maana alitoka Bagamoyo alipokuwepo akaja mpaka kwenye nyumba ya Gephason. Mlango kweli ulikuwa umefungwa kwa ndani. Alijaribu kuangalia dirishani na ni kweli Gephason alikutwa amefariki, hatujui ni lini.
Nazungumza na wafanyakazi wenzake na Gephason.
Mwalimu Gephason alikuwa ni kijana mtaratibu, mpole, kijana ambaye kwa kweli alikuwa na tabia njema. Alionekana ni kijana ambaye amelelewa vizuri, Na kila wakati kila mtu alimfurahia sana. Tulipokea ripoti nzuri sana kutoka kwa watu walioishi naye karibu, watu tuliokuwa naye karibu, tulimuona kwa kweli alikuwa rafiki mzuri. Hata sisi tunashangaa kweli na tumepokea kwa majonzi mazito sana msiba huu. Na msiba huu niseme kwamba umekuwa pigo kubwa sana kwetu.
Gephason tumekaa naye kwa muda wa miaka 4 5. Kwa kweli amekuwa chachu kwetu. Yaani sina cha kusema, Mungu atusaidie. Sababu ni mwalimu ambaye amenisaidia hata mimi mbali na kazi za shule, nilikuwa najiupdate, amenisaidia sana. Ni vitu vingi nitamkumbuka, na kuna mikakati tuliipanga kabla ya mwaka mpya, tukasema mwaka huu kwa sababu nafundisha darasa la 4 ni la 7, madarasa yetu ya mtihani, nikasema Mungu tusaidie mikakati yetu hizi tulizopata mwaka jana tukazipata zaidi ya hapo, lakini haikuwa hivyo. Mungu amempenda. Tuliani Gephason, tutakukumbuka, ulale salama.
Mchungaji ambaye alipata wasaa wa kuzungumza na hadhara hii akataka washiriki hawa kujitathmini.
Na mimi napenda kusema haya, watu wasomi wengi wana viburi vya elimu na maisha, lakini vyote vitakoma. Sema amen. Maana majira yakifika, Mungu haangalii pesa, haangalii elimu yako, yeye anakusanya yale mavuno yake. Sema amen. Na nataka nikwambie, majira ya Mungu hakuna atakayeyapinga. Haleluya, watu wa Mungu.
Gephason ambaye alipata taaluma yake ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam atazikwa kijijini kwao Kinazi mkoani Kigoma. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.